Wewe mwanangu unyama leo umeingia tena ofisini mwanangu.
Oya, niambie mwanangu. Ah bwana, nipo ofisini mwanangu.
Hapa ndio Mifugo Plus.
Sema mwanangu nimekubalini sana mwanangu.
Umeona bwana? Huyu jamaa wa Simba.
Mko vizuri na Simba Sports Club kweli kabisa.
Wewe ni Simba, lakini mimi nakuonea huruma sana.
Au siwezi kunionea huruma mwanangu.
Hii kitambi kitaisha hii.
Hamna, hapana mwanangu, akiishi mwanangu.
Kwa Simba hii kitambi lazima kiishe.
Hapana mwanangu, hapana, hapana, hapana.
Unasemaje kuhusu Simba?
Ah, hamna.
Unaionaje Simba yako?
Simba ipo vizuri kama ofisi yako. Simba ipo vizuri sana. Nimekubali mwanangu, ofisi yako jinsi ilivyokuwa. Ah, isee. Na Simba yangu Sports Club mimi naamini ipo hivyo hivyo mwanangu. Ubaya ubwela isee.
Kwa hiyo ubaya ubwege, unasema ubaya ubwege, udugu umara.
Metisha. Hapana, hapana. Ubaya ubwela. Ah, udogo malaya isee. Unasemaje?
Hapana, ubaya ubwela.
Bwana mwanangu mko vizuri, mmetisha kama Simba yangu Sports Club ipo juu. Unaona bwana, hii mashine ya mayai. Mashine ya mayai, si ndio mwanangu?
Hii mayai mashine ya mayai 30 tukiweka Simba huku kwa mfano wanataga kabisa huku, wanatengeneza vitoto kabisa.
Okay. Da, aisee mwanangu mmetisha. Mmetisha sana mwanangu.
Unajua nyinyi mmesema kwamba nyinyi mnataka mpaka mzoeane, muwe kama nani, muwe kama mke na mume.
Okay.
Sasa hivi naona timu imeanza kushikana.
Ah, timu ipo vizuri naweza nikasema, alafu unajua yule kocha naweza nikasema ana akili sana mwanangu, ipo vizuri.
Inashikana. Anaitwa Fadlu Davids.
Yaani siku chache. Au sio? Siku chache timu kaiunganisha imekuwa vizuri. Awesu ambao walikuwa kule ubazi wa pili KMC. Sio huyo wa sasa wa Simba Sports Club. Mimi naamini yupo vizuri. Sema nini? Tunaongea habari za mpira. Mimi naamini wanangu mko vizuri sana kwa ofisi yenu. Nimeipenda.
Umeipenda?
Hii mashine naondoka nayo nachukua.
Hiyo ondoka nayo. Hii mimi nasemaje, mkitufunga, yani mkitufunga, umenunua sasa hivi hapa 180,000.
Nanunua. Yeah, of course.
Mkitufunga sasa hivi Simba, mimi nakuja nakupa mashine hii hapa.
Au sio?
Hii mashine kubwa hii hapa, incubator kubwa hii nakuja nakupa hii hapa.
Ah. Aisee mwanangu mtatisha sana aisee.
Uende ukatotoleshe vifaranga, upunguze nani, upunguze mawazo. Mashine kama hii mimi nakupa.
Ah.
Hii ni mashine ya incubator ya mayai mangapi bwana Mbwangwa hii?
528.
Hii mayai 528.
Unamaanisha kwamba kufanyaje?
Bei yake shilingi ngapi?
1,600,000.
1,600,000. Sasa mimi mwanangu, mkitufunga sasa hivi bali habari sio kutembea ngapi, sio kufinywa finywa uwanjani sitaki.
Of course.
Maswala yangu ni mambo ya uzalishaji kama hivi.
Ndio.
Unaweka mayai unapata vifaranga. Sio mambo ya ushabiki tuanze kusema mambo ya sio utafinywa, sio tukupige viboko. Mimi ukinishinda mwanangu hii mashine unaondoka nayo hii.
Da, aisee mwanangu nakubalini sana mwanangu, mko vizuri sana.
Unaenda kumpelekea shemeji. Lakini mwanangu si unaona kama hizi nani hizi nipo hizi. Rangi kama ya Simba mwanangu.
Rangi kama ya Simba na huku Yanga.
Rangi kama ya Simba. Unaona bana.
Metisha mwanangu, metisha.
Hii hapa hii inaitwa nipple drinkers ambayo kuku anakunywa maji kupitia hapa. Lakini kuna kitu kinaitwa feeders ambazo ziko hapa pia.
Okay.
Mwanangu unyama noma sana.
Okay, metisha mwanangu.
Hii hapa ni feeder ambao wa kuku anakula chakula kupitia hapa. Umeona bana?
Okay, sawa sawa ndio.
Kama tukiwaweka Simba hapa lazima nani, lazima tuwapige sana.
Mmefanya vizuri, sema kitu ambacho kidogo mmeikosea. Hii ndoo hizi rangi mlizoweka hapana sasa. Jitahidi kidogo mweke rangi nyekundu basi at least.
Nyekundu. Tuwa tuwakuku unajua nyekundu kama damu.
Nyekundu nyekundu kidogo hizi rangi.
Wewe unaonea huruma.
Unajua mashabiki wa Simba wenzenu wanashindwa kufika hapo unajua maana.
Sasa sikiza, tuna vitu vingine hapa bwana mnyama. Umeona bana?
Okay.
Hii hapa ni taa, hii ni red hapa.
Yeah.
Hii ni ya kama ya Simba hivi. Unaona bana? Hii sasa hii ni ya kulelea vifaranga. Sasa ukiangalia hii taa mwanangu, hebu njoo iangalie mwanangu inapotoa mwanga. Hii hapa hii bwana. Mbona haiwaki? Au imekuwa mbovu? Hii imezingua. Kuna umeme ni? Hii ni kama taa ya Simba sasa.
Ile taa.
Hii ya mwanangu inalelea vifaranga hii taa.
Okay, ndio.
Kwa hiyo unaona hii ukipiga hivi, hebu gusa hapa uone Mungu hapa.
Da, ise kweli kweli, moto mkali sana ise.
Ya moto.
Umeona?
Huu mwanga nimeupenda hata rangi yake blaza.
Rangi ya nini hiyo?
Rangi nyekundu. Simba Sports Club kabisa.
Umeona sio sababu.
Mwanga ni mkali sana.
Sasa hii ni taa ya kulelea vifaranga. Unaona kama hapa ina joto hii.
Da. Aise.
Hii ni taa ya kulelea vifaranga. Kwa mfano vifaranga unaviweka kama hivi hapa. Vikikaa hapa chini vinakuwa vinapigwa joto la hatari sana.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini vikiwa na nembo ya Yanga kama hivi, vifaranga lazima vinani vikue.
Aise, mmetisha wanangu, mmetisha, mmetisha.
Umeona mwanangu joto. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana mwanangu. Hapa tuna masuala ya nani, tuna hii hapa, hii shika hii hapa, angalia hii hapa.
Okay.
Hii ni planter hii. Hii hapa hii.
Ya hii.
Hii ni planter mashine ambayo yenyewe hii inatumika ku nani? Sasa hiyo umekichomoa iko na nikiweke hapa. Hii inatumika kuotesha nani?
Pana mbegu na mbolea.
Kuotesha mbegu na mbolea. Umeona hii hapa eh?
Ndio.
Na yaani ukiotesha kwa kupitisha kwa inakuwa inaachia.
Nda.
Leo na vitu vingi sana ukiangalia hapa hivi kote kuna vitu.
Sawa sawa.
Na virutubisho.
Bila lakini pia kuna virutubisho hivi hapa vya nani
Virutubisho vya kuku wa mayai.
Ndio.
kwa Ajili ya kutengeneza kuku waweze kupata afya, waweze kupata.
Kuku wa mayai. Ya kutaga.
Kwa upande hii hapa ni ya mayai, hii
Hii ya broiler.
Ndio, sawa sawa.
hapa kwa ajili ya broiler ya nyama. Kwa kuku wanakuwa wanapata nini?
Okay.
Wanapata virutubisho vya kutosha. Kwa mwanangu, karibu sana Mifugo Plus mwanangu.
Sawa sawa. Ah, mimi nashukuru brother, nashukuru.
Sisi tupo hapa karibu kabisa na ukumbi wa Zewani.
Leo nimekutembelea na baadhi ya vitu vingi nimeviona. Sema ile mashine brother, inabidi nichukue.
Hii lazima uende nayo.
Nimekuja nikachukua mashine ni nzuri sana.
Hii lazima uende nayo, hii ya kwako hii mwanangu.
Nikachukua brother. Okay.
Hii ya kwako lazima uende nayo bwana unyama.
Nachukua nafua na hizi naenda kwanza. Na hisi hatua ya pili. Siku zile nilikuja kuchukua ile nyingine ile. Ile chukua nyingi ile. Hii si ya pili.
Sasa hii ya pili sasa. Huyu kama unampelekea shemeji, mimi najua wewe mke mmoja tu.
Jamani. Jamani wa jamaa, jamani wametisha.
Shemeji.
Ile mashine ya kwanza ulionaje baada ya kuichukua?
Nimechukua na nahisi imenisaidia. Ipo.